Watu wengi nyuma, kwa wanahitaji watu ambao wana movement nyingi ili kuweza kuchanganya hizo defender na kuweza kupata hizo nafasi. Kwa hiyo Mukwala nilikuwa namuona kama sehemu ya tukio hilo, tofauti na Ateba ambaye angeweza kuendelea kuwapa uimara kwa kusimama pale katikati ya eneo la kufungia. Kwa hiyo jinsi timu ilivyokuwa inacheza ndivyo ambavyo Simba wamekuwa wakicheza wakiwa nyumbani. Wakati wanaanza mpira wanakuwa na moja mbili ambao ni kipa na mabeki wake wakati wawili, Ngoma na Kagoma wakiwa wao sasa ndo wanafanya movement, either mmoja aende kufungua kulia kama beki wa pembeni au aende kushoto kama beki wa pembeni, ili kupush huyo beki wa pembeni asogee mbele na kutengeneza umbo lingine, kitu ambacho huwa kinatoa wepesi sasa kwa wale wanaocheza kama mawinga wale washambuliaji wa pembeni kuingia katikati ya walinzi na viungo wa timu pinzani kupokea mpira. Hapo ndipo ambapo unaweza ukamwona Mpanzu ni imara kiasi gani kama atatengenezewa hizo nafasi nyingi za kupokea mpira nyuma ya viungo wa timu pinzani, yaani akigeuka tu anawafesi madefenda, ndipo ambapo uhatari wake unaweza ukauona. Na hata ukiangalia goli lililofungwa ni baada ya kupata hiyo nafasi ya kupokea mpira nyuma ya walinzi, ya viungo wa timu pinzani.
Wa pinzani.
Yaani moja kwa moja akifesi viungo 1v1 yeye ni mzuri, lakini alikuwepo pia. Utaona mechi ya kwanza Kamara alikuwa anaonekana kama msumbufu sana kwenye eneo la katikati Ya, lakini mechi ya jana unaona mwalimu alifanyia kazi na Budu alikuwa na kazi ya kuhakikisha kama Kamara anakuwa na mpira basi ile pressure anatakiwa kuihisi, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anasumbua pia namna ya Kamara kuweza kudefend kwa sababu Budo yuko na uharaka wa kufanya matukio.
Mamadou Kamara.
Kwa hiyo utaona jana inawezekana Kamara hakupata hiyo comfortability ambayo alipata akiwa kwao. Kwa hiyo kimbinu mwalimu na wachezaji walijitahidi kadri ya uwezo wao kuweza kupunguza ule uimara wa Berkane na kujaribu kutumia madhaifu machache.